University. Wanaenda very soon university. Kuna majirani wako kando pale wanaendelea kuomboleza na kuchunana. Wewe umekuwa rekodi ya ile kijiji, wacha wapike hiyo rekodi, wacha waimbe, wacha waimbe, wacha waimbe, wacha waomboleze, wacha waomboleze. Lakini mwezi wa 9 mtoto anaenda na park, anaenda na sanduku, anaenda Masinde Muliro, anaenda Kenyatta University, anaenda Jomo Kenyatta, anaenda Egerton, anaenda, wataona wakienda kwa jina la Yesu. Ile kuomboleza leo tunasema inafika mwisho.
Fika mwisho.
Wamekuwa wakisema na atalipa na nini? Wameanza kuomboleza mapema na kusema huyu mama leo hii tutamuona, hii mzee tumeona akijifanyanga hapa, sijui nani atamsaidia. Mungu yuko mbinguni, anaenda kusaidia watu wake, anaenda kuwatengenezea njia. Maana Biblia nasema penye hakuna njia Mungu anatengeneza. Twende.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akakaribia akaligusa jeneza. Mungu Yesu Kristo kazi yake kugusa vitu vyenye vinakaa kama vimekufa, vitu vyenye vinakaa kama vimeharibika. Yesu Kristo akiwa enzini anashuka na kukaribia hiyo majeneza, anaenda kugusa, na anapogusa uhai unarejea. Sema uhai utarejea, uhai unaenda kurejeshwa. Akaligusa lile jeneza. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa wameona ni kana kwamba imefika mwisho, hawakujua ya kwamba kuna matumaini. Lakini nashukuru Yesu Kristo, maana alienda akagusa jeneza kuonesha mambo ya jeneza imekwisha, haina kazi tena. Haleluya! Ile jeneza leo inaenda kupasuliwa, inaenda kuwa kuni katika jina la Yesu Kristo. Haitasika watu wa Mungu tena. Akaligusa lile jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale waliokuwa wanachukua wakasimama. Wakasimama sababu ya mamlaka ya Yesu. Nataka nikuambie kuna mamlaka ambao huwezi kushindana naye, na mamlaka ya juu ni mamlaka hatari. Maana mamlaka ya juu ikisimama, kila kitu lazima iiname. Kama ni wachawi watainama, kama ni wakanga watainama, kama ni umaskini itainama, itapiga saluti na kusema nimeachilia katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu wapendwa vilikuwa vimekaa kama vimeharibika. Nashukuru Yesu maana leo anagusa. Sema anagusa.
Anaguza, anaguza, anaguza
Anagusa. Anagusa hali yangu yenye ilikuwa inakaa kama imekufa, mpaka ilikuwa inapelekwa kuzikwa.
yenye ilikuwa
Leo hii Yesu anagusa.
Yesu anaguza.
Twende.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Akasema, kijana, nakuambia inuka. Ile biashara vilikuwa vimekufa, umaskini imekukamba, ukishika hii inaponyoka, ukienda ukigusa hii haiendi, ukisema hii haikui, sababu shetani tayari amekutengenezea jeneza ya kukuangamisha. Anataka umalizike na usahaulike. Lakini nashukuru Yesu maana leo anagusa ile jeneza, anasema leo kijana amka. Ile biashara ambayo vilikuwa vimekufa vinaenda kufufuka. Ile hali inakaa kama ngumu, haiwezekani, inaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Mambo yote yanaenda kuwezekana. Na siku ya leo, mtu wa Mungu, sikia mambo ambayo shetani alikuwa amepanga kwa maisha yako, kusema anaenda kuangamiza na kuzika, inaenda kufufuka tena katika jina la Yesu. Wataanza kuona, wataona na macho yao, na hawatakuwa na nafasi ya kuomboleza tena. Twende.
Yule maiti akainuka akaketi.
Yule maiti akainuka akaketi. Nataka nikuambie kuna kuinuka, kuna kuketi, na baada ya kuketi kutoka kwa ile hali unaanza safari. Unaanza safari. Ambia mwenzako unaanza safari. Safari ya ufanisi, safari ya afya yako, safari ya mambo kubadilika. Hata school fees unaenda kupata, maana safari imeanza tayari, na watoto wataenda university. Na kuambia mtu wa Mungu, hata mtazamaji, watoto wale wataenda university, tutawaona wakiingia wakiripoti katika jina la Yesu Kristo. Hiyo jeneza leo tunaenda kuipasua, haitakuwa na kazi tena, haitakuwa na kazi tena, inaenda kuwa ovyo, maana mambo yake yamekwisha katika jina la Yesu. Urejesho, sema urejesho unashuka kwa maisha yangu, kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Twende.
Akaketi akaanza kusema.
Akaketi akaanza kusema, sababu alikuwa amekufa, watu wameomboleza, hata ile chakula hawakupata tena, walifanya kazi ya hasara, maana walikuwa wanatarajia ng'ombe anguke, lakini Yesu alikuwa ametokezea, ile ng'ombe haikuchinjwa tena.
Akampa mama yake.
Akampea mama yake ile vitu shetani alichukua. Leo Yesu anarejesha kwa imani, anarejesha, anakupea kwa mikono yako, anasema chukua vitu vyako, anasema chukua afya yako, anasema chukua uponyaji wako, chukua kwa imani, hata we chukua.
Amen.
Anasema chukua biashara yako, wacha bianze kunawiri kutoka leo, wacha kaweza kutamanika. Anasema chukua, anasema chukua, anasema chukua kwa imani, mtu wa Mungu, chukua yale yalikuwa yamekaa kuharibika, afya imetofika. Anasema chukua afya yako, anasema chukua leo, inarejeshwa leo, inarejeshwa kwa imani. Ilikwama, lakini leo uhai unarejea tena, uhai unarejea tena katika jina la Yesu Kristo. Tuende.
Hofu ikawashika wote.
Hofu ikawashika wote. Nataka nikuambie, walifikiri sasa umekuwashika wote.
Amen.
Wale wachawi walikuwa na kuzunguka, walikuwa wanaongea juu yako, walikuwa wanasema hata faulu. Wanaanza kuenda kukuona mambo makuu, wataanza kukuwa na hofu ndani ya maisha yako, hawatakuona tena. Wataanza sasa kurudi na kuinama, maana wanajua huyu mtu Mungu mwenyewe amechukua utawala na amechukua nafasi na ushukani. Hofu inaenda kuwashukia katika jina la Yesu Kristo, maana wanaenda kuona vitu vikiongezeka, mambo yakipatilika siku baada ya siku. Sema itapatilika, sema itapatilika kwa jina la Yesu, sema itapatilika. Hofu ikaanza kuwashika wote. Amen. Walikuwa wanatarajia mambo mabaya, Mungu amepatilisha, imekuwa mambo mazuri. Sasa hofu imeanza kuwashika, wameanza kusema sijui ilikuwaje, sijui alifanyaje, lakini wajue Yesu yuko mbinguni, anapatilishanga vitu katika jina la Yesu Kristo. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Twende.
Hofu ikawashika wote wakamtukuza Mungu.
Wakaanza kumtukuza Mungu. Wewe mtu wa Mungu, kuna mambo inaenda kupatilika. Na hata wale walikuwa wamekataa kuenda kanisa wataenda kwa lazima. Wataenda kwa lazima, maana watajua kumbe Mungu anafanya vitu. Walikuwekea miaka, huyu atafika wapi? Lakini leo watajua Mungu anaweza kukufikisha. Haleluya. Ana uwezo wa kukufikisha. Amen. Hata kama walikuwekewa break, wakasema huwezi kuenda, utapita, utasonga, utaenda. Amen.
Ukisoma Luka 8, fungua hapo 8:43.
Luka Mtakatifu 8:43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12.
Na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12. Fanya hivi. Huyu mwanamke mambo yalianza kubadilika kwa maisha yake. Alifikiria ni mambo ya kawaida. Ndiyo ndio unaona vitu vinaweza kuja ni kama vitu vya kawaida, lakini kumbe shetani ameweka mitego ya kuharibu maisha ya watu wa Mungu. Wiki ikapita, mwezi ikapita, mwaka ikapita. Bwana asifiwe sana. Mwanamke akaanza kuwa na hofu, akajaribu kuenda kutafuta matibabu hapa na pale, lakini hakupata matibabu. Amen. Biblia inasema alikaramika, akauza vitu vyote vikakwisha. Wakati sasa mambo yalikuwa yamefika mwisho, akasikia habari za Yesu. Amen. Wapendwa, ni vizuri kusikianga habari za Yesu. Ni vizuri kusikia Yesu anasema nini kwa maisha yako. Yule mama aliposikia habari za Yesu, akajua Yesu ni mponyaji, akajua Yesu anaweza, akajua Yesu anabadilisha, akachukua hatua. Bwana asifiwe sana. Yesu alipokuwa kwa mkutano kama huu, mwanamke Biblia anasema alifisia nyuma na akagusa vazi la Yesu. Amen. Huyo mama alikuwa ameombolezwa miaka 12. Akipita tu huko wanasema wewe usikaribia hapa. Wewe mwenye harufu pitia huko, kaa huko. Usikaribie meza yetu. Hata mwenyewe alikuwa amejua. Haleluya. Yeye hakukuwa anaenda masherehe. Yeye hakukuwa anachangamana na watu. Yeye alikuwa anakaa upweke, maana shetani alikuwa amemtenga kupitia kutokwa na damu. Amen. Lakini nashukuru Mungu, aliposikia habari za Yesu akasema leo liwe liwalo liwe liwalo, leo ninaenda kugusa huyu upindo wa Yesu, hata kama sitapata nafasi, maana nikienda kwa mbele atanikataa. Alifikiri Yesu ni kama wale Wayahudi. Haleluya. Fanya hivi. Akachua leo. Na hata huyo mama angepita mbele angekatazwa sababu ya harufu. Lakini akaenda plan B. Akasema nitaendea kwa watu. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kwa watu, nitaenda nyuma nyuma, na nitagusa vazi la Yesu kwa imani, nitapona. Amen. Bwana asifiwe sana. Alienda plan B, sababu angeenda kwa mbele watu wangemtoa. Ushers wangemwambia toka hapa, maana wewe unakuja kuharibu mkutano. Akaendea kwa kurupu. Bwana asifiwe sana. Leo ndio unaona wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Watu wengine badala ya kuenda mbele za Mungu wanakuwa na uoga, lakini nashukuru maana wanapoenda kwa kurupu wanaendea ndani, hapo Mungu anawatendea mambo yao. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Akagusa pindo la Yesu, na huyo mama saa hiyo saa hiyo damu ikakatika. Amen. Ikaanza kukauka. Na ndio unaona wakati Mungu amekusudia kutenda mambo, watu wanaweza kukuwekea mipaka, watu wanaweza kusema hii ni ngumu, lakini Yesu wakati anashuka safari moja anabadilisha hali ya mtu. Amen. Yule mama akapona saa hizo.
Amen. Leo kuna watu watashangaa kwa maisha yako. Wameomboleza mara kadhaa na mara kadhaa. Wamecheka vicheko, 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 vicheko. Nashukuru walicheka, ndio sasa watajua. Sababu wangecheka hawangejua. Bwana asifiwe sana. Leo wanaenda kujua, maana kuna mambo ya ajabu inaenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye unanitazama, chukua tu imani, na hata majirani wako watashangaa, maana leo kuna mambo ya ajabu ambayo inaenda kutendeka kwa maisha ya mtu wa Mungu. Pigia Yesu makofi, maana Yesu amekusudia kwa ibada hii kutenda mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Turudi pale tuendelee kidogo. Songa tu kwa ile mstari yenye ulikuwa umefikiza.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake.
Hofu ikawashukia wote, wakaanza kutukuza Mungu na kusema hakika nabii mkuu ametokea kwetu. Amen. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutenda kwa imani. Siku ya leo kuna mtu umekuwa ukipitia hali fulani. Kuna mambo inakaa ni kana kwamba imekufa. Nataka nikuambie kuna uzima inaenda kurejea kwa hiyo vitu. Kama ni afya, kama ni biashara, kama ni kuhangaika, kama ni kufungukiwa, leo ni siku ya mtu wa Mungu. Simama na miguu yako. Nikuse tena, nikuse tena, nikuse tena Bwana, nikuse tena,
Niguze tena, niguze tena,
nikuse tena Bwana, nikuse tena.
Yesu niinue tena,
Inue, inua tu mkono yako juu. Inue tena Bwana, niinue tena.
Yesu nitawale tena,
Nitawale tena, tawala, nitawale. Ambia Yesu akutawale mchana wa leo. Ambia Yesu akukuze tena mara nyingine katika jina la Yesu. Kwa ile hali ambayo umekuwa ukipitia hapa na pale, imekutia hofu, imekutia uoga, ambia Yesu akachukua nafasi kwa maisha yako. Ambia Yesu akakukuze mara nyingine katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa siku ya leo. Asante Baba yangu kwa kila mmoja wetu ambaye anatazama TV hii. Asante kwa washirika hao ambao wamesimama mbele yako. Hata kuna wale wamebaki kule nyuma. Ninajua Mungu kuna vitu vilikuwa vinakaa kama vimeharibika, na leo Baba yangu unaenda kurejesha, maana ni siku ya urejesho katika jina la Yesu. Yaliyokaa kana kwamba imekufa, leo Baba tunatabiria uhai, tunatabiria uhai katika jina la Yesu. Biashara yao tunatabiria uhai, afya yao tunatabiria uhai, mambo yao tunatabiria uhai. Mungu Baba, katika jina la Yesu, achilia mikono ya baraka na mikono ya urejesho. Baba, ni asante maana unaenda kutenda, na utukufu na sifa zitakurudia katika jina la Yesu Kristo. Hata mtazamaji wangu ninamuombea. Baba Mungu, tunaungana kwa imani.
Ni moja ya kwamba unaenda kumtendea mambo ya ajabu, na utukufu na sifa zitakurudia katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, shangilia Yesu, maana ametenda, ametenda kwa jina la Yesu, ametenda.